Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI, Dr. Laurent Mchome amesema taasisi hiyo hupokea takriban wagonjwa watatu wenye matatizo ya kiharusi kila siku. Dr. Mchome amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika kambi maalum ya kufanya upasuaji kwa wagonjwa 12 wenye matatizo ya uti wa mgongo pamoja na uvimbe kwenye ubongo kupitia kambi ya siku 3 ya ushirikiano baina ya MOI na hospitali ya Ramaiah ya nchini India. Dr. Mchome amesema tatizo la kiharusi ni kubwa nchini ambapo chanzo kikubwa kinatajwa kuwa ni shinikizo la juu la damu, huku akieleza kuwa wagonjwa wengi wa shinikizo la juu la damu wasiotumia dawa kufuata mpangilio maalum walioelekezwa na wataalamu wao wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huo.
Kila siku MOI tunapokea wagonjwa si chini ya watatu ambao wana matatizo ya stroke. Stroke ziko za aina nyingi, lakini stroke ambazo tunazipata sisi MOI ni stroke zile ambapo damu imevilia ndani ya ubongo. Yaani hata hivi ninavyoongea, ukienda kwenye eneo la mapokezi ya wagonjwa dharura utakuta wagonjwa wamelala pale wawili watatu wana stroke. Kwa hili tatizo ni kubwa sana katika jamii yetu. Na kati hawa wagonjwa kuna ambao sasa tunawafanyia vipimo kwenye ile maabara ambayo maabara tiba tunaita angio suite, na tukiona kwamba wana tatizo ambalo linahitaji operation ndio tunawafanyia operation. Na niseme labda kabla hapo, siku za zamani wagonjwa wao tulikuwa tukiwatibu, tunawapatia matibabu tunasema ni supportive care, matibabu ya saidizi. Wakishakuwa vizuri, hizo siku za nyuma tulikuwa tunasema basi tuwapeleke nje ya nchi wakiwa wanaweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa wote zamani walikuwa wanaenda nje ya nchi, lakini siku hizi hakuna hata mmoja ambaye anakwenda nje ya nchi, wote tunawatibu hapa hapa nchini. Chanzo cha tatizo, matatizo, chanzo chake ni naweza nikasema ni vyanzo ni vingi. Lakini chanzo kikubwa ambacho tunakikuta ni pressure. Wagonjwa wengi ambao wana shinikizo la damu la juu ambao labda hawatumii dawa kwa kufuata mpangilio ambao wameambiwa na daktari wao, hawa kwenye hatari zaidi ya kupata ile tatizo la kupata stroke na kupata vivimbe katika mishipa ya damu. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na matatizo ya kwenye damu ambayo tunasema kuwa na cholesterol nyingi, kwa Kiswahili inaitwa lehemu, kuwa na lehemu nyingi. Pia nao wako katika hatari kubwa ya kupata vivimbe hivi kwenye damu na hatimaye vinapasuka na kusababisha stroke.
Na kipindi hiki tunategemea wagonjwa 12 watafanyiwa upasuaji mkubwa wa kibobezi. Kati yao 7 watafanyiwa uchunguzi na tiba ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua kama mnaoona hapa leo ni wale wanahitaji ufunguaji. Utaona fuvu la kichwa limefunguliwa inafanyika hapa. Lakini sasa hao watafanyiwa kule kwenye maabara yetu ile ya kisasa ya kule upasuaji wa ubongo ambao kitaalamu inaitwa angiosuite 7, ambao watano walifanyiwa jana tayari, wawili watafanyiwa kesho. Vile vile kipindi hiki tutafanyia wagonjwa watatu upasuaji wa kuondoa vivimbe vinavyotokea katika mishipa ya damu kichwani, kitaalamu tunaita cerebral aneurysm repair, ambako wawili watafanyiwa leo, mmoja ndio huu upasuaji ambao umeushuhudia unaendelea sasa hivi, cerebral aneurysm, alafu mmoja atafanyiwa kesho. Alafu vile vile wawili watafanyiwa upasuaji wa kutibu uti wa mgongo kwa kupitia kwenye tundu dogo la mgongoni,